Sasa vitu kama hivyo ukiangalia, na yule mtu sio kwamba hajui thamani ya medali, kwa sababu Yanga amefika mpaka fainali na amecheza fainali. Sasa je, huyo mtu unampa nafasi, thamani ya hicho alichokipata kinaendana na hiyo kota ambayo umeandika kama mwandishi?
Rais wa klabu ya Yanga akiwa kwenye mahojiano na kituo cha Wasafi FM amemchana mchambuzi aliyesema medali bila kombe ni sawa na hirizi tu. Na mchambuzi huyo japokuwa kumtaja jina ila ni Oscar Oscar aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba medali bila kombe ni sawa na hirizi tu. Hii ni mara baada ya Yanga kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika huku bingwa akiwa USM Alger. Sasa Oscar Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwomba msamaha rais wa klabu ya Yanga kwa kuandika hivi: kama niliwahi kusema popote kuwa medali zao ni kama zile za kamba za mbuzi, I am sorry, nilikuwa nimelewa. Hii ni nukuu ya Oscar Oscar akiwa anaomba msamaha. Hii ni kauli ya Oscar Oscar, ni kama anapigilia msumari ile kauli yake ya kusema kwamba medali bila kombe ni sawa na hirizi tu. Hii ni mara baada ya timu hiyo ya Yanga kuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu wa 2022-2023, huku bingwa akiwa ni USM Alger. Yanga na USM Alger walicheza fainali mbili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga walifungwa magoli 2-1, lakini katika uwanja wa Alger, Algeria, Yanga alishinda ushindi wa goli 1-0 na USM Alger akawa ndo bingwa kwa sababu ya faida ya magoli mawili ya ugenini ambaye amepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na nukuu hii ikaja mara baada ya Yanga kustahili kuvaa medali lakini hata kuwa na kombe. Oscar Oscar alinukuliwa katika ukurasa wake kwa kusema medali bila kombe ni sawa na hirizi tu. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.